Somo katika somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu wa Baba. Neno.
Bado akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, "Wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walipomweka." Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso ilikuwako kichwani pake, haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pake peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona akaamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kufurahi. Kristo amefufuka kama alivyosema. Haleluya, haleluya. Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya mashangilio. Kwa kipindi cha siku 40 tukiwa tumefunga tukisali kusubiria siku hii. Siku ya leo ni siku kuu, ni siku kubwa kuliko zote, siku ya ufufuko, siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameshinda mauti, akafufuka, ni mzima sasa. Tuna kila sababu ya kumshangilia Yesu ambaye ameshinda mauti kwa ajili yetu. Tumshangilie Yesu. Ndugu zangu, Pasaka sio hadithi au simulizi la kusadikika, sio kitu cha kutungwa, ni ukweli na ukweli halisi. Pasaka ilitokea, Pasaka haikutungwa. Na ndiyo maana Petro katika somo la kwanza anatoa ushuhuda, anatoa ushuhuda kwamba yale ambayo yule ambaye alikuja kutoka kwa Baba akateswa, wao wenyewe wamemshuhudia, akateswa akafa, ndio huyo leo amefufuka. Na katika somo la pili tunaambiwa tufikirie mambo ambayo ni ya juu, kule Kristo alipo, yeye amefufuka, yuko mbinguni. Kwa hiyo na sisi tunaalikwa kwamba sisi sio watu wa chini, sisi ni watu wa juu. Sisi ni watu ambao tumekombolewa na Kristo ambaye amefufuka, ameshinda mauti. Ufufuko, ndugu yangu, ndugu zangu wa Kristo, unatuletea furaha, unatuletea amani, unatuletea matumaini. Ufufuko wa Yesu unatuletea matumaini kwa sababu unatuondoa katika giza la dhambi, inatuingiza katika uzima wa milele, inatuletea amani. Ndugu zangu, hamna dhambi.
Amani iwe kwenu. Shalom, maanake amani kwa kila kitu. Yesu anatuletea amani, anatuletea amani kwenye maisha yetu, anatuletea amani kwenye familia zetu, anatuletea amani ndani ya mioyo yetu. Yesu ni tumaini letu, na tumaini letu liko juu, haliko chini. Kifo wala mauti havitatushinda tukiwa na Yesu na tukiwa tunamwamini Yesu. Tunaambiwa wanawake walipokwenda kaburini walikuta jiwe limeondolewa. Jiwe limeondolewa. Na Baba Mtakatifu Francisco anasema Pasaka ni wakati wa kuondoa jiwe. Tujiulize ni mawe gani ambayo tunatakiwa tuyaondoe kwenye maisha yetu. Jiwe limeondolewa, Yesu amefufuka, kaburi liko wazi. Na sisi hivyo hivyo, kuna mawe ambayo yametuzika, kuna mawe ambayo yametuficha, kuna mawe ambayo yamechukua amani yetu. Leo hii tunamwomba Mungu ayaondoe mawe hayo, tuwe huru, tuwe na furaha, tuwe na amani. Tujiulize yale mawe ya chuki, yale mawe ya fitina, yale mawe ambayo tumeyaweka ndani ya moyo wetu, tunayatoaje wenyewe? Hatutaweza. Kristo angeweza kulitoa lile jiwe pale kwenye kaburi peke yake, au angeweza kutokea sehemu nyingine yoyote, lakini malaika alilitoa. Malaika alilitoa kwa sababu gani? Kwa sababu yetu sisi, ili sisi tuone na kuamini. Na ndio maana anawaambia msimtafute aliye hai katika watu wazima, katika wazima. Yesu sio mfu, Mungu wetu sio mfu, Mungu wetu ni hai. Sisi tunamwamini Mungu aliye hai kwenye maisha yetu, Mungu ambaye anatutetea, Mungu ambaye anatupenda, Mungu ambaye anatupa faraja yote. Tunatakiwa tumkimbilie. Tujiulize katika familia zetu ni mambo gani ambayo yanatukosesha amani na furaha? Mambo gani ambayo yametuondolea matumaini? Tumkaribishe Kristo mfufuka aweze kuleta hayo matumaini ambayo yamepotea katika familia zetu, katika ndoa zetu. Aweze kuleta ile amani katika familia zetu, katika ndoa zetu. Aweze kuleta ile furaha ya Kipasaka. Pasaka inatuletea furaha, ndugu zangu. Pasaka, Yesu anatuponya na dhambi zetu, anatupa uzima mpya, anatupa maisha mapya, maisha ya furaha. Haya, ijapokuwa tumepotea au tulikufa katika dhambi, Yesu anatufufua tena. Kuna hadithi moja ilisimuliwa, wanandoa wawili walikuwa wakitarajia kupata mtoto wao wa pili baada ya kuwa na mtoto wao wa kwanza wa miaka kama 4. Na wakati wa ujauzito wa mama yake huyo kijana mdogo, huyu kijana alikuwa na tamaduni ya kwenda kwa mama yake kila jioni kabla hajalala. Anaenda anamwombea mama yake na anamwombea yule mtoto aliye katika tumbo la mama yake. Anamwambia, Mungu atakulinda, wewe ndio jua langu, na Mungu atatuweka pamoja, tutakuwa pamoja, hautaniacha. Kwa hiyo sasa, wakati wa kujifungua, mama huyu alipokwenda kujifungua ikatokea shida, yule mtoto akapata matatizo. Kwa hiyo hakuwa na afya njema, akawa anaumwa, lakini pia madaktari wakamwambia huyu mtoto atamaliza wiki moja. Akawa amepoteza matumaini, akawa ni mtu wa huzuni, akaanza kulia mwanawe. Wakati huo ndugu yake nyumbani anasubiri kumpokea mdogo wake kwa furaha. Sasa baba anarudi nyumbani, anampa mdogo wake habari kwamba kaka yake habari kwamba mdogo wako ana shida, amebaki hospitali, anaumwa. Yule kaka yake akahuzunika sana, akaanza kusali na kumwombea mdogo wake, wewe ni jua langu, utaniangaza, wewe ni sababu ya furaha yangu. Mungu atakuacha, Mungu atatuweka pamoja, Mungu anatupa tena maisha mapya, kama kijana huyu alivyorudishiwa uhai kupitia sala za mama yake. Na sisi wengine pia, sisi wenyewe tunahitaji msaada wa sala, tunahitaji msaada wa malaika kuweza kutua juu. Tunamhitaji Kristo atuletee amani na utulivu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kipindi cha Pasaka ni kipindi pia cha kurudisha sifa na shukrani kwa Mungu kwa yale yote ambayo anatutendea, kwa mema yote, kwa kutulinda na kutuokoa katika hatari zote na kutuponya katika magonjwa na kutuvusha katika changamoto zote za maisha yetu. Ndugu zangu, pia maisha ya binadamu yana vipindi mbalimbali. Kuna vipindi vya furaha, kuna vipindi vya huzuni na kuna vipindi pia vya ufufuko, maisha mapya. Kristo alikuwa na vipindi vya furaha wakati wa Alhamisi anaingia Yerusalemu, wakati wa Jumapili ya Matawi anaingia Yerusalemu, na kwa shangwe na furaha. Na Alhamisi Kuu anakaa na wanafunzi wake, lakini inakuja Ijumaa Kuu ambapo anateseka. Lakini inakuja siku ya leo, baada ya kuteseka na kufa, inakuja siku ya ufufuko, siku ya utukufu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mateso ni ya muda tu. Mateso ni ya muda. Mateso ni ya muda. Faraja yetu inatokana na ufufuko wa Kristo, na faraja yetu ni Kristo, na furaha yetu tukiweka kwa Kristo itakuwa furaha ya milele. Changamoto ambazo tunazozipitia kwenye maisha yetu zinaweza zikatufanya tukawa wagumu au tukawa watu wenye busara, au tukawa watu wenye busara. Kuna kijana mmoja alitoka nyumbani akaenda mjini kutafuta maisha, na alipofika mjini maisha yakawa magumu sana. Basi akaamua kurudi nyumbani kwa mama yake, akaenda akamwelezea mama yake yaliyotokea mjini. Basi mama yake hakumjibu chochote, lakini alichukua sufuria tatu, akaweka maji akayachemsha. Sufuria ya kwanza akaweka karoti, sufuria ya pili akaweka yai, na sufuria ya tatu akaweka kahawa. Akayachemsha kwa muda na baadaye akatoa. Alipotoa akatoa sufuria ya kwanza aliweka karoti, karoti imepata moto, imekuwa laini. Kuna watu wengine wakipitia kwenye changamoto wanakuwa laini, wanakata tamaa, wanapoteza matumaini. Akatoa tena kahawa kwenye maji. Alipotoa ile kahawa kwenye maji, ikawa ina harufu nzuri, inatoa harufu nzuri. Kuna watu wengine wakipitia kwenye changamoto hawakati tamaa, bali wanajipa moyo, wanasonga mbele na maisha yao yanakuwa na harufu nzuri baada
Tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako na kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake. Utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Papa Bonaventure askofu wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu msaidizi Henry Mchamungu, pamoja na maaskofu wote, Waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwako kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wanakupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii Za